Sana. Hii ni Perfect Bongo TV once again tumekutana na mtu mbadi kabisa ABIKUBANGA kwa ajili ya kutusanua mastori mengi ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Bwana mzee ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Alhamdulillah, mambo anasemaje ndugu?
Mambo yanasonga. Tumepotezana kidogo siku mbili tatu hapa, nikaona leo mzee wangu nije nikutembelee uweze kuja kunipa madini kidogo kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni.
Ya, tumepotezana, mambo ni mengi, maramazani, masikukuu, majukumu na nini. Ya, na mimi naona kama unavyoona wewe mambo yanaendelea kwa mitandaoni. Ya.
Sawa, nataka tuanze na hili hapa kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Kwanza kabisa kuna watu wametangaza kununua Bugatti. Nisema wamechoka kutembelea Rolls Royce, sasa wanataka wahamie katika Bugatti. Tena new model kabisa. Ili kwanza unalizungumziaje? Ndio yale yale tunapigwa za uso ama kweli project zinaendelea vizuri?
Kuahidi tushaidiwa vitu vingi tu, umeshanielewa, tushaidiwa hoteli mpaka leo haijatokea, tushaidiwa vitu kibao, umeshanielewa. Na Bugatti anaweza akanunua, inategemea ananunua Bugatti la mwaka gani. Anaweza akanunua Bugatti la 2002. Bado itakuwa ni Bugatti tu kwa sababu ananunua magari ya used, hana uwezo wa kununua gari mpya, umeshanielewa.
Ndio, ni 2024 hiyo.
2024 hawezi kununua Bugatti 2024 wakati amepanga mzee. Kila siku nakwambia hivyo vitu. Mbona mnakuwa mna akili nyinyi waandishi? Mtu amepanga nyumba, nyumba inauzwa bilioni 3. Hiyo Bugatti 2024 inafika bilioni na karibia hata bilioni 2 inaweza kukaribia. Bugatti 2024. Anaweza kununua gari ya bilioni 2.
Mbona Chief Goodlive amenunua gari ya bilioni 1.5? Chief Goodlive anashindwa Diamond.
Sasa nyinyi mna ushahidi gani kama Chief Goodlive amenunua hiyo gari? Sababu anaweza kawa anapewa tu na mtu, yeye anaamua kuja kuannounce kwa mbele za watu na nini na vitu kama hivyo, umeshanielewa. Chief Goodlive mwenyewe hana hela ya kununua hiyo gari. Kwa sababu mtu yoyote mwenye uwezo wa kununua hiyo gari, labda ukiniambia gari, unajua kuna mtu ukisema bana huyu ana uwezo wa kununua gari ya bilioni 2, hakuna mtu anabisha. Mimi najua hesabu za hela zilivyo. Umeshanielewa? Ukiniambia mtu kama gari bwana amenunua hiyo gari, nitakuelewa. Lazima uwe na value ya kununua hiyo gari ya bilioni 2. Huwezi kununua unatembelea simu iPhone 16 alafu unapanda daladala. Utakuwa una akili. Yaani unatembelea simu ya milioni 6 alafu unapanda daladala. Utakuwa una akili. Kwa hiyo ukiona Diamond amenunua Bugatti, manake analazimisha maisha, sio level zake za kununua Bugatti. Yaani hana level za kununua Bugatti.
Watu wanasema inawezekana kwa sababu hata Rolls Royce nayo sio ya kitoto, mabii
Sasa mayuzi Rolls Royce imekuja hapa imejifanya wamepakia kwenye container, lakini watu wamepiga picha ya tairi na kipala bro.
tairi kibaya.
Zimekuja kubadilishwa pale ofisini kwetu. Oh, si unajua mimi nauza matairi. Si unajua mimi nauza rim. Tairi zimetoka pale ofisini kwetu kwenda kupalishwa kwenye ile Rolls Royce. Tairi zimekuja kipala.
Acha bwana.
Kwani picha sikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii humu, tunaona picha za Rolls Royce zinapigwa, watu wanazoom zile tairi, tairi ni kipala, na maana Rolls Royce ambayo imetembelewa, ni used, imekaa muda mrefu huko ndo amesaidiwa amekuja huku Bongo. Umeshaelewa?
Kwa kuanzia kwenye Rolls Royce tulipigwa za uso.
Hawezi kununua kwa sababu pale, yani anaweza kununua Bugatti, anaweza kununua Rolls Royce, lakini za muda mrefu. Umeshaelewa? Ukitaka kutisha fanya kama alivyofanya Konde. Unaweza kununua gari ya kawaida tu, unajua bro, gari mpya inatisha. Hata Corolla au Carina ukinunua mpya sio chini ya milioni 60. Lakini ukienda kununua showroom zetu za kibongo bongo ambayo ni used, lakini kwetu tunaona kama ni mpya, utakutana nayo milioni 17, 18. Umeshaelewa? Konde kanunua Range Rover nini ile pale? Range Rover nini ile? Acha Range Rover Defender. Mpya kilomita 0 na ina manailoni. Mimi mwenyewe nimeenda kuyatoa manailoni, nimeenda mwenyewe kuishuhudia hiyo gari.
Acha mpya.
Mpya. Sasa ukichukua Defender kilomita 0 bei yake inazidi hela ya Bugatti ya 2014 au inazidi hela ya Bugatti ya 2008. Umeshaelewa? Kwa hiyo msanii anayejielewa yuko tayari anunue gari ya kawaida lakini mpya, brand new, anaanza kutembelea yeye. Kuliko unajifanya unataka kununua gari ya hela nyingi, unataka kujifanya unanunua brand kubwa, alafu mwisho wa siku unaenda kununua magari ya used ambayo watu washajiambia jambia huko wazungu.
Kwa tairi zile zilikuja zina kipara kabisa.
Gari zimekuja zina kipara Rolls Royce imetoka imeenda kufanyia service pale kwa mwanangu nini yule pale. Jamaa mmoja anatengeneza tengeneza mabodi kwa sababu kuna sehemu zingine zilikuwa za kupigwa pigwa puti kidogo, zipigwe rangi zinyoshe ndio ikapigwe picha watu waione. Ilipofika ile pale imefika kimya kimya kwanza. Ikatengenezwa kwanza ndio ikaenda kupigwa picha watu waione Rolls Royce ndio, lakini imepigwa rangi ile gari.
Kwa zile mambo za makontainer, sijui nini wote imetoka bandarini.
Ah, zile ni mbwembwe, zile ni mbwembwe, zile ni mbwembwe tu.
Ile ambayo bilioni 1 na pointi ngapi?
Hana uwezo wa kununua gari ya bilioni 1 wakati anakaa nyumba ya bilioni 3 na inauzwa. Nyumba anayokaa Diamond inauzwa bilioni 3 na inauzwa.
Yani inauzwa na mwenye nyumba ama yeye anaiuza?
Mmiliki wa ile nyumba ndo mmiliki ambaye alikuwa anamiliki ile Konde Gang pale. Yaani nyumba ambayo alipanga Harmonize ya ofisi. Mmiliki ni huyo mmoja. Zile nyumba zinauzwa.
Kama ana hela si akanunua zile nyumba mzee?
Kwa maana hiyo sasa, maana
Unapangaje nyumba wakati hela kununua hiyo nyumba unayo na inauzwa?
kwa hiyo akitokea mteja na maana Diamond anatafuta chake.
Anama.
Acha basi haya.
Akitokea mteja Diamond anahama, kwa nini asihame sasa? Mteja atampa mwezi mmoja, tafuta chumba ndugu yangu.
Lakini mbona kama inaelezwa ama tumeaminishwa kwamba ndio msanii tajiri kuliko wasanii wote Bongo.
Tajiri unamiliki nini? Yaani ukiwa tajiri bro haijifichi.
Anamiliki lebo, anamiliki media na vitu vingine, Wasafi Soap.
Mseke tuongee vitu vingine tena tutafutwe sasa hivi tukae ndani, kwa sababu ukiniambia mambo ya media nini, mimi ninajua siri mzito sana kwenye media. Umeshanielewa? Ana madeni ya kutosha. Ana madeni ya kutosha, umeshanielewa bwana. Kwa kisha niambia hivyo vitu mimi naona wale wanafanya hivyo vitu kwa sababu ni mastaa, wanataka kuendesha tu trending zao na nini na vitu kama hivyo, lakini yule jamaa hana hela. Ukweli kabisa kwamba hana hela. Kwani hiyo soap ndo nini? Yaani ukisema Wasafi soap ndo nini?
Wasafi Soap ni
Ina trend mtaani, kuna mtu anatumia Wasafi soap.
wanasema zimezagaa kila kona mtaani.
Kila kona wapi? Sisi ndo tunaishi mtaani huku, mbona Wasafi soap hatuioni? Mbona maji ya GSM tunaiona? Tunayaona. Yaani ujue kitu kikishakuwa kipo mtaani hakina ubishi wala uweze kukificha. Umeshanielewa? Wasafi soap tungeiona mtaani, watu tungefulia, tungeitumia. Kwa ni kitu ambacho kimetangazwa tu mtandaoni, lakini mtaani hakifanyi vizuri.
Inaweza kawa ukienda dukani aulize Wasafi Soap kwa sababu labda au support hizo issues.
Kama kitu ni kizuri mimi nakubali. Mbona siku ya kwanza kabisa kuna mtu aliniuliza hilo swali nikamwambia ni kitu kizuri, good idea, kwa sababu msanii anapokuwa anajiongeza kwa vitu kama hivyo kufanya mabiashara na nini ni kitu kizuri. Lakini biashara zionekane zinaendelea, sio unajiongeza tu kwa kuwatisha watu. Yaani unatengeneza biashara ambazo unawatisha watu lakini haziendelei mtaani. Kwani Diamond Karanga iko wapi? Hiyo hoteli akatuambia iko wapi?
Diamond Karanga alifafanua.
Kitu ambacho yule pale amefanikiwa ni hiki kimoja, ni media peke yake. Na hiyo media imefanikiwa kwa sababu kuna mtu yupo. Umeshanielewa? Na ndio maana anaweza kufanikiwa, lakini ingekuwa anasimamia yeye kama yeye, ingekuwa ishakufa sasa hivi.
Diamond Karanga alizungumza akasema kwamba kwa sababu huyo mwekezaji ambao aliingia naye ubia alimwambia alete mzigo wa kutosha kwa sababu yeye anaamini na watu wengi ambao watazifakamia na zitaisha, lakini yule mwekezaji hakuwa na mzigo wa kutosha.
Anaogopa. Sio hakuwa na mzigo, ameogopa. Wewe Sadala una nguvu hiyo. Wewe umekuwa Simba bana au Yanga?
Anasema zimekuja zimegombaniwa zimeisha.
Kaogopa. Hakuna lolote, hakuna lolote, hakuna lolote. Chibu perfume chali, Diamond Karanga chali, sio hoteli chali, vitu vyote chali. Anaongea tu, anajifurahisha ndugu yangu. Mtu ambaye anafanya vitu serious kabisa kwanza aongeagi. Unashangaa tu kitu kurupu tayari kiapo. Umeshanielewa? Kwa hiyo
Wasafi Soap kwa hazipo mtaani.
iko wapi mzee? Sasa mbona sizioni?
Hujaifulia wala kuogea.
Na mimi unaponiona mimi sinunui vitu supermarket. Mimi ni Mtanzania yule wa kawaida kabisa ambaye naenda kununua mafuta kwa kipimo, kwa mangi, naenda kununua unga kwa mangi, umeshanielewa? Sinunui kiroba nikaweka ndani, wala sinunui dumu wala ndoo la mafuta nikaweka ndani. Kwa hiyo ningekuwa naziona hizo Wasafi Soap mzee. Hakuna Wasafi Soap mtaani. Ipo mtandaoni tu basi. Kwa hiyo kama wanafulia mitandaoni kwa wanaoshea mic sio vitu gani sawa, lakini Wasafi Soap mtaani haipo.
Kwa issue ya Bugatti.
Hata issue ya Bugatti tunapigwa tu vile vile. Alipoenda Mtwara alisema mwaka huu Mtwara ni lazima nitaondoka na msanii kwenye zile show zao zile za Wasafi nini sijui. Alisema nikitoka Mtwara lazima nitaondoka na kichwa kingine. Ameondoka na kichwa. Si upo mpaka leo, kuna msanii gani amemtoa mwingine? Hakuna msanii yote aliyemtoa. Kwa hivyo vitu wanaongea ili kutafuta tension, kutafuta trending kama hivyo unakuja kama mimi unanifuata hivyo unanioje unaniuliza kuhusu hivyo vitu. Kwa hiyo tunamuongelea of course kama hapa tunamuongelea yeye sasa hivi. Ndio tension ambazo yeye anazitaka. Umeshanielewa? Lakini sio kusema hivyo vitu atavifanya kweli, hana uwezo wa kununua hivyo vitu.